Mwenye neema mnaweza fanya naye jambo kwa pamoja, lakini lilete matokeo ya tofauti. Kwa nini? Kwa sababu ya ile neema iliyoko juu ya huyo mtu. Na neema imekuwa ikitumiwa vibaya sana siku za hivi karibuni. Wengi wa watu wanasema tunaishi kwenye kipindi cha neema, which is very true. Kwa sababu tunaishi kwenye kipindi cha neema, yako mambo watu wanayapuuzia kwa sababu haya mambo yako au yalikuweko kwenye kipindi cha sheria. Sasa kwa sababu haya mambo yalikuweko kwenye kipindi cha sheria na sasa tunaishi kwenye wakati wa neema, tunafanya kana kwamba hayo mambo sio yetu tena. Kwa lugha rahisi, neema sio kigezo cha wewe kufanya dhambi. Neema sio kigezo cha wewe kumkosea Mungu. Ukijua hivi vitu vichache, neema juu yako itakuwa ya baraka kuliko ambavyo inaweza kuwa ya laana. Nazungumza na mtu mahali hapa, apewe sifa Yesu. Yako mambo mengi sana kwenye vitabu vya sheria, viko vitu vimeandikwa kwenye vitabu vya sheria, leo hatutaki kuviishi kwa sababu tuko kwenye wakati wa neema. Ukiangalia wakati wa sheria na wakati wa neema, sometimes ukienda deep unaona wakati wa neema ndiyo ngumu zaidi kuliko wakati wa sheria.